Watatu ambao ni muhula wa mitihani. Hebu kwa sasa tuungane naye mwandishi wetu wa Naivasha Willy Dennis Njiru atujuze hali ilivyo siku ya kwanza kwa wanafunzi kurejea kwenye muhula wa tatu. Willy Dennis Njiru.
Naam, asante sana mwenzangu Paul Kirobi. Ikiwa ni siku ya pili ya shule kufunguliwa katika muhula wa tatu, maeneo ya Naivasha tumesalia ange kuhakikisha kwamba tunawaletea watazamaji wetu taarifa hizi kadri zinavyochipuka. Na nyuma yangu unavyoona, ninao wanafunzi kutoka shule mbalimbali ambao ni wanafunzi wa hapa wakielekea maeneo mengine na wanafunzi wa maeneo mengine ambao wameweza kufika maeneo haya ili kuweza kwenda kwa mashule za mabweni, na tunaye fursa ya mzazi mmoja hapa. Tueleze jina lako, hali iko vipi, mwanafunzi anarejea shuleni?
Kwa jina langu naitwa Irene Wangechi, nimetoka Gilgil na niko na mwanafunzi Mai Mahiu Girls. Hali ya maisha imekuwa ngumu, hata hiyo kupata school fees kumsindikisha si kama kitambo, na tuna hope hii serikali itafanya jambo ili wanafunzi wetu masomo yetu ikuwe soft, kwa sababu tunakimbishwa shule school fees na pia tunakimbishwa na mambo ya shopping nini, na yote inakuwa ngumu. Tunaomba serikali inaweza tusaidia at least mambo ya uchumi ishuke chini, ndio wanafunzi wetu waweze kusoma vizuri.
Mwanafunzi, mtoto wako yuko wapi?
Mtoto yangu ako hapa.
Karibia hapa, nieleze jina lako, nieleze hali iko vipi.
Kwa majina naitwa Angela Mwangi, nasomea Mai Mahiu Girls. As for me, the current situation saa hii wazazi wana struggle, so inafanya hadi pocket money inakuwa chini, yenye inanifanya sasa, yes, on the good part inanifanya nikuwe na motivation, but on the other side inanifanya niteseke because some necessities I can't call back home because you know the situation at home is not good. Yeah.
So you are informed?
I'm in form 4.
So are you optimistic or skeptical about your results and future wakati baada ya mtihani?
Skeptical because as you know, si kila mtu ako na job huku nje. Tukiangalia like the people wenye walimaliza mbele yetu, si kila mtu ako na job, so tuko very sure hadi sisi kama we still have the chance ama we are going to tutajoin the rest in their slot wenye wako wengi. Yeah.
Nashukuru sana, Mungu akubariki na ufanye vizuri katika mtihani. Nieleze jina lako ndugu, na hali iko vipi?
Mimi ni Isaac, ni mzazi wa Naivasha na mkaaji wa Naivasha. Hali ni kuna changamoto kiasi, especially kama siku ya leo wanafunzi wengi wanarudi shule na ni tarehe 26 pa Naivasha. Wafanyakazi wengi ni wa maua, wanalipwa next week, hawana pesa hata ya kurudisha watoto shule siku kama ya leo. Hata kwa stage unaona wanafunzi wengine wako strike, hata hakuna magari ya kutosha. Kwa hivyo kuna changamoto. Pia changamoto nyingine ni kwamba mwaka ukianza tunapewa school fees, fee structure na shule, lakini mwaka unaposonga katikati fee inaongezewa bila notice. Ulikuwa umejipanga mwanzo wa mwaka, lakini katikati ya mwaka unakuta kwamba kuna tena nyongeza ya fees, inaleta changamoto katika maisha.
Kabla sijamalizia na wanafunzi hao wako katika kidato cha nne, baadhi ya shule zimesema kwamba wanataka wazazi walio na wanafunzi katika kidato cha nne kuhakikisha kwamba karo ya mwaka mzima imekamilika by mwisho wa muhula wa pili. Wako wamefanya hivyo?
Sijaweza kufanya maana nina watoto wengi kwa shule na sio haiwezekani. Kama ingewezekana shule siwafikirie wazazi kwamba sio kila mtu anajiweza mara moja. At least wakuwe lenient kwa wanafunzi wa form 4, ndio tena siadhiri ile hali yao ya kuperform vizuri, wa concentrate katika masomo. Hivyo wawaache kuwapea masharti mengi. Kama mzazi yako na changamoto muelewe, school fees atalipa baadaye wakati atapata.
Asante, nashukuru sana kwa wakati wako.
Thank you.
Mwanafunzi jambo, karibu, nieleze jina lako.
Asante.
Songe.
Kwa majina ni Angel, nimetoka Nakuru, naelekea Nyandarua shule. Natarajia mema shuleni ninapoenda, niko kidato cha nne, so natarajia mema na Mungu atatusaidia.
Kwa nini hukuandamana na mzazi?
Ako kazi.
Asante, wacha tumalizie na wewe jina lako. Naona umevalia sare sawa, angalia kule. Jina lako, naona umevalia sare sawa. Mnasoma pamoja? Jina kwanza.
Janet Kimani.
Unasoma.
Nasomea Bongo. Hoping to have a good term.
You are informed?
I'm informed.
Naam, asante sana kwa muda wenu na msafiri salama. Kirobi, ni baadhi ya wazazi wakiweza kuzungumza nasi hapo wakielezea hali ilivyo, na wengine wanaelezea wasiwasi kwamba hapa kule hapa kule, hatujui kama tukimaliza shule tutaweza kupata nafasi, lakini kila uchao kuna wale ambao wanaondoka kazini na wengine wanapata nafasi, lazima zitapatikana. Yote tisa ni kuwatakia kila la heri kwa wanafunzi wote wanapoingia katika muhula huu kwenda katika madarasa mengine, aghalabu wale wanafanya mtihani wao wa kidato cha nne, cha nane na KPSEA cha sita. Mungu akaonekanie kwa kile ambacho, kwa bidii ambayo wamekuwa nayo mwaka mzima. Ni hayo tu kutoka upande huu wa Naivasha, na kurejeshea majembe mwenzangu upande wa pili wa studio Paul Kirobi.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru kwa kunirejeshea